إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها. وتنفطر الأرض من نفخة هنالك تخرج أثقالها، ولا بد من سائل قائل من الناس يومئذ ما لها، من الناس يومئذ ما لها، من الناس يومئذ ما لها. تحدث أخبارها ربها وربك لا شك أوحى لها، ويصدر كل إلى موقف يقيم الكهول وأطفالها، يقيم الكهول وأطفالها، يقيم الكهول وأطفالها.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Maashara almuslimin, kwa mara nyingine tumekutana katika silsila ya maudhui yetu katika mwaka huu wa 1440 Hijri, mwaka wa 2019 miladi, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na silsila ambayo tuko nayo twaifuata ni baada al-ba'thi, baada ya kufufuliwa. Je, ni mambo gani ambayo mwanadamu atapambana nayo? Katika darsa ya jana tulizungumza yanayohusiana na mambo ya al-hashru. Jana tulizungumza zaidi ni mambo gani ambayo mwanadamu akiyafanya yatamsababishia kutoangaliwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, mambo ambayo mwanadamu akiyafanya yatamsababishia asizungumze na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, na mambo ambayo mwanadamu akiyafanya Mwenyezi Mungu hatamwangalia kwa macho ya sikitiko, na mambo ambayo mwanadamu akiyafanya siku hiyo atafungwa lijamu ya moto, atafungwa kamba ya moto kwa sababu ya kuyafanya mambo kama hayo. Leo biidhnihi taala tutazungumzia masala ya nashru suhuf, kutawanywa makaratasi, au kwa lugha nyingine kugawanywa vitabu. Katika tutakayoyazungumzia tutazungumza, je, haya makaratasi, hivi vitabu ni vitabu gani? Na je, katika vitabu hivi kumeandikwa nini?
Na je, binadamu watachukua vipi vitabu vyao? Kila mmoja katika sisi kitabu chake atakichukua namna gani? Baada ya kuzungumza masala haya, tuingie katika masala ya al-ardhu wal-hisab, ambayo haya ni mambo yote yatafanyika katika hashri. Ndugu zangu Waislamu, kila mja, kila mwanadamu ana kitabu ambacho ndani yake kumeandikwa mambo anayoyafanya, yakiwa ni mazuri, yakiwa ni mabaya. Kitabu hichi ambacho kimeandikwa matendo ya mwanadamu hakiachi hata jambo moja, liwe ni dogo liwe ni kubwa. Lile jambo dogo ambalo kwamba umelifanya ikiwa ni zuri, ndani litaandikwa, na lile jambo dogo ambalo kwamba umelifanya ikiwa ni baya, ndani kadhalika litaandikwa. Siku hiyo ya Kiyama, binadamu kila mmoja atapewa kitabu chake. Lakini binadamu siku hii tutatofautiana namna ya kupewa vitabu. Mu'min, Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wao, atapewa kitabu chake, kitabu ambacho kwamba kimeandikwa matendo mazuri aliyokuwa akiyafanya baada ya kuhesabiwa. Masala haya ni masala ya baada ya kuhesabiwa. Atapewa kitabu chake baada ya kuwa hisabu yake ilikuwa ni nyepesi. Akipewa kitabu moja kwa moja aende kwa jamaa zake, wale watu ambao duniani ilikuwa ni familia yake, awe ana furaha, yuwacheka akiwaambia jamaa zake, mambo niliyoyafanya leo yamenisaidia na leo yameniokoa. Kafiri na yeye siku hii yale ambayo kwamba alikuwa akiyafanya yatajalia kitabu chake kiwe ni kitabu ambacho kwamba hakina matendo mazuri. Akishakupewa kitabu chake aondoke aende hali ya kuwa ana huzni, hali ya kuwa ana babaiko, akingojea kuingizwa katika moto. Soma hizi aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Mwenyezi Mungu asema kila mwanadamu alzamnahu ta'irahu, tutamlazimishia tumpe kile kitabu cha matendo aliyokuwa akiyafanya. Wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, na siku hiyo ya kiyama mwanadamu atakwenda kukikuta kitabu chake kimetawanywa. Wa idha suhufu nushirat, ni siku ambayo makaratasi yako uliyofanya zitakuwa zimetawanywa karatasi kama zile. Kisha mwanadamu yule aambiwe iqra kitabak, soma kitabu cha matendo ya amali zako. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, yatosha leo wewe mwenyewe kujihisabu kwa yale ambayo kwamba umeyafanya. Watukufu wa Islamu, hii ni siku ambayo binadamu tutagawanywa makundi mawili katika masala ya kitabu. Binadamu tutagawanywa makundi mawili. Qismun yu'ta kitabahu biyaminihi, kuna watu ambao watapewa kitabu chao lakini kwa mkono wa kulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqul ha'um iqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah Qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Mwenyezi Mungu asema wa amma man fa amma man utiya kitabahu biyamini, ama yule ambaye siku ya kiyama atapata nafasi apewe kitabu chake kwa mkono wa kulia, yule bwana ataondoka huku yuwasema haumqra'u kitabia ta'alau, njooni musome kitabu changu, mambo yaliyoko ndani muyaone. Inni dhanantu anni mulaqin hisabiya, hakika mimi niliyakinisha kwamba hisabu yangu nitakutana nayo. Mwenyezi Mungu asema fahuwa fi 'ishatin radhiya, mtu huyu atakuwa katika maisha ambayo yameridhiwa na Mwenyezi Mungu. Fi jannatin aliya, katika pepo ya juu. Qutufuha dania, matunda ya kule peponi yatakuwa ni yenye kukaribia. Yeye akitaka embe, embe tayari limekaribia, ni kupeleka mkono tu achukue embe ili atumie, ili ale embe kama lile. Fahuwa fi 'ishatin radhiya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya, kuleni munwe hali ya kuwa muna furaha kwa yale mambo ambayo kwamba muliyafanya mazuri katika siku zilizopita. Kwa hivyo kuna watu kitabu chao watapewa kwa mkono wa kulia. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie na sisi tuwe ni miongoni mwao. Watu sampuli ya pili ni watu ambao kitabu chao watapewa kwa mkono wa kushoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazungumza watu hawa ndani ya Al-Qur'anul Karim akisema, wa amma man utiya kitabahu waraa dhahri fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira, yule atakayepewa siku ya kiyama kitabu chake na mkono wa kushoto, fasawfa yad'u thubura, au atakayepewa kwa nyuma ya mgongo, mtu kama yule atakuwa yualia maangamivu, nishaangamia nishaangamia. Mwenyezi Mungu asema wa yasla sa'ira, na ataingia katika moto mkali. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqul ya laitani lam uta kitabia wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Atakayepewa kitabu chake na mkono wa kushoto, fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, atasema natamani lau nisingelipewa kitabu changu. Wala adri ma hisabia, natamani nisingelijua hisabu yangu. Ya laitaha, natamani yale mauti, kile kifo nilichokufa, kanatil qadhiya, kingelikuwa ndicho chenye kumaliza, hakuna kufufuliwa wala hakuna hisabu. Ma aghna anni mali, utajiri niliokuwa nao haukunisaidia kitu. Halaka anni sultania, ufalme niliokuwa nao leo umepotea, hakuna ufalme, hakuna chochote. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kila mwanadamu ana kitabu chake cha mngojea na kila mmoja atakipokea kitabu chake. Suali ambalo ni dharura tujiulize, je, kitabu chako utakipokea vipi? Kupokea kitabu chako ni kulingamana na matendo unayofanya hivi sasa. Ukifanya matendo mazuri, kitabu utakipokea kwa mkono wa kulia, na ikiwa utafanya matendo mabaya, kitabu chako utakipokea kwa mkono wa kushoto, kama namna Qur'ani inavyoeleza masala kama haya. Haya ndugu zangu ni masala ya nashru suhuf, ni masala ya kutawanywa yale makaratasi na yale magombo. Katika mambo yatakayokuwa siku ya Kiyama kuna vitu viwili, kuna al-ardhu na kuna al-hisab. Al-ardhu Kiswahili twasema ni maonyesho. Kila mmoja katika sisi atakuwa na ardhi, atakuwa na maonyesho.
Ikimaanisha ya kuwa kila mmoja katika sisi atapitishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja. Na ndio Mtume akaisifu hii siku akasema, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, ni siku moja lakini kipimo chake ni miaka 50,000. Binadamu wote, kila mmoja atakuwa na ardhi siku hii, apitishwe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza ndani ya Al-Qur'anul Karim kuonyesha ya kwamba kuna ardhi siku hiyo. Mwenyezi Mungu asema, yauma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafia, siku hiyo mutapitishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, hakuna kitakachofichika kwenu nyinyi. Kila mmoja atapitishwa na atayaona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuonyesha yale ambayo kwamba ameyafanya. Al-ardu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema, wa'uridu ala rabbika saffa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida. Mwenyezi Mungu asema, wa'uridu ala rabbika saffa, watapitishwa mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa watu wamepanga mlolongo, kila mmoja yuko katika laini. Mwenyezi Mungu akiwaangalia binadamu awaambie, laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, mumekuja kila mtu ankuja peke yake, kama ambavyo tuliwajalia kila mmoja alizaliwa peke yake, na leo kila mmoja amekuja mbele yetu peke yake. Hii ni ardhi. Katika ardhi, ndugu zangu, hakuna kuhesabiwa. Kuna tofauti ya ardhi na kuhesabiwa. Ardhi ni kule kupitishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akizungumza ardhi asema, tu'raduna yawma alqiyamati thalatha ardatin, siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu mutapitishwa mapitisho matatu, mutafanyiwa ardhi mara tatu. Mtume akasema, fa amma al-ardhatani famaadhirun wa jidalun, ama ile ardhi ya kwanza ni udhuru. Ardhi ya kwanza kila mmoja akipitishwa mbele ya Mwenyezi Mungu ni kutaka udhuru, ya Rabbi, naomba unisamehe, kweli mimi nilikosea duniani. Wajidalun ni mijadala, Mwenyezi Mungu amuulize mwanadamu na mwanadamu amjibu Mwenyezi Mungu. Hii ndio ardhi ya kwanza. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema na kuna hisabu. Kisha akasema baada ya hapo tatiru suhuf, ndio yale makartasi vitabu tulivyovizungumza. Mtume asema vitaruka, fa akhidhun biyaminihi wa akhidhun bishimalihi, kuna watakaochukua kwa mkono wa kulia na kuna watakaochukua kwa mkono wa kushoto. Katika ardhi, katika mambo ambayo kwamba mwanadamu ataulizwa, watakuwa wakiulizwa madha ajabtumul mursalin, je, wale mitume tuliowatumiliza muliwajibu nini? Katika mambo watakaoulizwa binadamu katika ardhi, wataulizwa madha kuntum ta'malun, mulikuwa mkifanya nini? Pamoja na kwamba ni kupitishwa, lakini kuna watu ambao kwamba yale mambo ya kupitishwa yatawashinda, kuna ambao kwamba watateleza, kuna ambao kwamba watatoka na mvi, kuna watu ndimi zao zitajifunga, mtu yuwajaribu kuzungumza lakini yuwashindwa, baada ya Mwenyezi Mungu kuuliza maswali. Kwa hivyo hii ni ardhi ambayo kwamba mwanadamu atakuja kupambana nayo siku ya Kiyama, yaumul hashri. Kisha baada ya ardhi ndiyo kutakuwa na hisabu. Hisabu, ndugu zangu Waislamu, ni kule kumfuatilia kila mmoja mambo aliyoyafanya. Kila ambalo kwamba umelifanya utakuwa ukifuatiliwa moja baada ya nyingine. Hili umelifanya kwa nini? Hili lilikuwaje? Hili lilikuwaje? Kila mwanadamu atapambana na hali kama hii. Lakini ndugu zangu, katika kuhesabiwa Watu hawatakuwa sampuli moja katika hisabu, watu watakuwa sampuli tofauti tofauti, tofauti na ardhi. Ardhi watu wote watakuwa katika msururu mmoja, lakini katika kuhisabiwa, wakati Mwenyezi Mungu sasa yuanza kuwahisabu binadamu, baada ya kuhisabiwa kila mmoja apewe kitabu chake, binadamu watakuwa katika hali tofauti tofauti. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatawahesabu. Kuna watu Mwenyezi Mungu hatawahesabu, atawaambia nendeni peponi. Allahumma ja'alna minhum. Si watu kidogo, ni watu wengi. Na ndio maana ikawa tuna tamaa pengine tutakuwa miongoni mwao insha Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja ameketi na masahaba azungumza nao, akawaambia uridat alayya al-umamu bilmausimi faraaitu ummati faajabatni kathratuhum. Mtume asema umma waliotangulia nilionyeshwa mimi bilmausimi, katika mausimu alqiyama, watu watakapokuwa katika kiyama, nilionyeshwa umam, nilionyeshwa watu wa Nabii Nuhu, watu wa Nabii Musa, watu wa Nabii Ibrahim, watu wa Nabii Luti, watu wa Nabii Yusuf, nilionyeshwa umam. Mtume asema nikawaona watu wangu, faajabatni kathratuhum, nikafurahi sana kwamba watu wangu ni wengi kuliko umma wote waliotangulia. Wa hayatuhum qad mala'u sahla wal jabal. Mtume asema ni watu ambao kwamba wana kipambo. Mtume asema faraaitu ummati faajabatni kathratahum wa hayatahum, nikafurahishwa na wingi wao na kile kipambo chao, walikuwa wapendeza. Mtume asema kad mala'u sahla wal jabal, wamejaa kila mahali, majabalini wamo na katika nchi kavu, ardhi tambarare, na waona watu wangu wanjaa ni wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema faqala, Mwenyezi Mungu akasema ya Muhammad aradhita. Baada ya Mwenyezi Mungu anaonyesha kanambia Muhammad, umeridhika kwamba peponi watu wako watakuwa ni wengi kuliko umma waliotangulia? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nikamwambia Mwenyezi Mungu, naam ay rabbi, e Mola wangu, nimeridhika, nimefurahi kwamba peponi watu wangu watakuwa ni wengi kuliko watu wengine. Mwenyezi Mungu akamwambia wa maa haula, pamoja na hawa watu ambao wataingia peponi 70,000, kuna watu 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisab, wataingia peponi bila ya hisabu yoyote. Yani achilia mbali hawa tunaowaona ni wengi, kuna watu 70,000 hapa hawamo. Hao 70,000 wataingia peponi bila ya kuhesabiwa. Yani wao ikifika mahsharul qiyama, watu wakianza kuhesabiwa, wao wataelekezwa mlango wa pepo, watu waenda kuingia peponi. Allahumma ja'alna minhum. Lakini watu hawa wana sharti. Hawa watu 70,000 walikuwa wana sifa. Mtume akasema sifa yao, Mwenyezi Mungu akamwambia la yastarquna wala yaktauna wa ala rabbihim yatawakkalun. Ni watu ambao kwamba la yastarqun, hawaiti watu kuja kuwazungua, wafanyia zunguo. Je, yaonyesha kwamba zunguo ni makosa? La, si makosa, lakini ni uzuri mtu akijizungua mwenyewe. Kila ukiwa na matatizo ukijifanyia mwenyewe ruqya ni bora zaidi, ingawaje si vibaya kuita mtu akufanyie ruqya, lakini kila ukijifanyia ni bora zaidi. Kwa hivyo watu hawa la yastarqun, hawawaiti watu kuja kuwafanyia ruqya, wala yaktaun, wala hawafanyiwi kaji. Zamani ilikuwa tiba kubwa ni ya kuchomwa. Mtu akiwa mgonjwa, maradhi akiwa ni sugu, mtu kama yule huchomwa. Watu hawa hata wakiwa wagonjwa hawafanyiwi kaji kabisa. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na ni watu ambao kazi yao ni kumtegemea Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika hapa, yuwaeleza maswahaba. Kuna sahaba mmoja aitwa Ukasha. Ukasha hapo hapo akasimama akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ij'alni ud'u Allah an yaj'alani minhum, Niombee Mungu na mimi niwe ni katika hao watu 70,000. Muombe Mwenyezi Mungu na mimi niwe katika wao. Mtume akamwambia anta minhum, wewe utakuwa katika hao 70,000. Akainuka mwingine akamwambia Mtume, wa ana ya Rasulullah, na mimi niombee Mungu. Mtume akamwambia sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ankutangulia, ilikuwa nafasi yake tu, kwa hivyo ankutangulia. Baadhi ya wanazuoni wasema Mtume alimwambia sabaqaka biha Ukasha kwa sababu zile sifa ambazo Mtume asema la yastarquna wala yaktauna, Ukasha alikuwa anazo, huyu bwana alikuwa hana, na ndio Mtume akamwambia sabaqaka biha Ukasha, Ukasha amekutangulia. Sasa ndugu zangu, hili ni kundi la kwanza. Kuna watu siku ya Kiyama hawatofanyiwa hisabu kabisa, wao itakuwa ni moja kwa moja kuelekea peponi. Hawa ni watu takriban 70,000. Kisha kuna kundi jingine, kuna watu wengine ambao kwamba wataingia, ambao kwamba watahesabiwa, lakini hisabu yao itakuwa ni hafifu, hisabu yao itakuwa ni nyepesi. Manake hisabu yao haitokwenda deep, haitokwenda ndani kuulizwa kitu baada ya kitu, la. Mwenyezi Mungu atawafanyia hisabu nyepesi. Ni kina nani hawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtaja mmoja katika wao. Mtume akasema, inna Allaha yudni almu'mina fayadau alayhi kanafahu wa yasturuhu. Kuna mtu siku ya Kiyama atakuja mbele ya Mwenyezi Mungu akataka kuhesabiwa, Mwenyezi Mungu ataweka pazia. Ndugu zangu, nataka mujue hisabu itakuwa ni paruanja. Paruanja maana yake madhambi yatajwa moja baada ya nyingine, na jamaa hata wale ambao walikuwa wakikuona wewe ndiye shekhe mkuu hawajui madhambi yako, jamaa watakuwa wakisikia kumbe la haula, mambo yalikuwa mengine. Lakini kuna mtu atakuja mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamwekea stara, atamwekea pazia, pazia ambayo watu wengine watakuwa hawaoni huyu bwana yuwafanywa hisabu gani na Mwenyezi Mungu. Ndio watu ambao hisabu yao itakuwa ni nyepesi. Ikiwekwa pazia, Mwenyezi Mungu amuulize yule mwanadamu, ataarifu dhamba kadha, wejua dhambi fulani ulifanya wewe? Ataarifu dhamba kadha, wejua dhambi fulani? Na kila akiulizwa atakuwa akisema naam, naam, ay rabbi, ndiyo Mola wangu, nakubali nilifanya hilo dhambi. Lakini hakuna anayesikia, ni mja na Mola peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuulize, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie mwanadamu, waona vipi leo? Yule mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu, ninavyoona mimi nishaangamia, hivyo ulivyonihesabia madhambi ya Rabbi, mimi mtu wa motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie, satartuha alayka fi dunya, kule duniani nilikustiri, ufanya haya madhambi hakuna anayejua, nilikustiri. Wa ana aghfiruha laka alyawma, na leo mimi nishakusamehe. Apewe kitabu chake kwa mkono wa kulia, aelekee peponi. Watu ambao watahesabiwa lakini hawatokwenda ndani, wataulizwa mambo mepesi mepesi, kutawekwa pazia kati yao na kati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja wao ni huyu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, ikiwa Mwenyezi Mungu amekustiri na dhambi, usilitangaze. Haya maneno tuyazungumza mara kwa mara. Ikiwa Mungu amekustiri usitangaze, bakia madhambi yako yawe yamestiriwa. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kufedhehesha. Ule wakati ambao wafanya madhambi yako yale, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuwaleta watu kule kule, wakaenda wakakushika wakakuona. Mbona Mungu hakuleta? Sasa Mwenyezi Mungu yuwakustiri, wamuasi Mungu yuwakustiri, kisha waondoka wewe mwenyewe na kuwatangazia watu maskani kuwa mimi nimefanya moja mbili tatu. Mwenyezi Mungu amekustiri, umekwenda ukajifedhehesha. Muangalie huyu mja, Mwenyezi Mungu alimstiri na yeye akajistiri. Mwenyezi Mungu yamhisabu kisirisiri, yani mpaka akhira Mwenyezi Mungu yamstiri. Kisha Mwenyezi Mungu amwambia nimekusamehe. Pazia ikiondoshwa, watu watamuona fulani bin fulani yuelekea peponi, Uso umenawiri, ana furaha, kumbe alikuwa ana madhambi tele, lakini aliyastiri, Mwenyezi Mungu alimstiri asiyatangaze madhambi kama yale. Zamani ndugu zangu, wakati wa Bani Israeli, mtu akifanya madhambi, madhambi alikuwa akijiandika mlangoni. Usiku ukenda ukimkata mtu kipanga, ukiiba, watu hawakukuona. Wakiamka asubuhi huona mlangoni Muhammad Ali jana amemkata mtu kipanga, na kila mtu yuona, hata ukifuta haifutiki. Kwa hivyo mchana mzima watu wasoma wajua kwamba jana usiku ulifanya dhambi fulani. Mwenyezi Mungu kwa rehema yake, Mwenyezi Mungu kwa sikitiko lake amejaalia sisi ummatu Muhammad madhambi twafanya, wala hakuna mtu ambaye kwamba ameamka asubuhi akaona dhambi lake limeandikwa mlangoni. Wafanya madhambi mpaka asubuhi, wamfanyia Mwenyezi Mungu ujeuri, wamfanyia Mwenyezi Mungu kibri, na Mwenyezi Mungu amekustiri. Kisha waondoka madhambi yale wenda kuyatangaza. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja katika sisi amuombe Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hisabu yake iwe ni nyepesi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyopokea Mama Aisha. Mama Aisha asema, nilikuwa nikimsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema, Allahumma hasibni hisaban yasira, ewe Mola, siku ya Kiyama hisabu yangu iwe ni nyepesi. Hisabu nyepesi ni hii, pazia, kuulizwa mambo madogo madogo. Mtume aomba, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo darasa yetu ya nyuma tulizungumza kuwa katika siku ya Kiyama yeye atashika bendera ya hamdi, mitume wote watakuwa chini yake, lakini mtume aomba asema, Allahumma hasibni hisaban yasira, ewe Mola, siku ya Kiyama ni hisabu nyepesi. Mama Aisha akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, mal hisabu yasir, hisabu nyepesi ni ipi? Mtume akamwambia, an yandhura fi kitabi fayatajawaz anhu, ni Mwenyezi Mungu akiangalia kitabu changu lakini ayasamehe yale yaliyomo kwenye kitabu. Mwenyezi Mungu amekiangalia, lakini baada ya kukiangalia akwambia nimekusamehe, nenda katika pepo. Kwa hivyo huyu ni mtu sampuli ya pili. Tumesema kuna watu ambao siku ya Kiyama hawatohesabiwa kabisa, wataingia peponi ala tul. Kuna watu ambao hisabu zao itakuwa ni hisabu nyepesi nyepesi. Kisha kuna watatu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hisabu yao itakuwa ni hisabu ngumu. Hisabu yao itakuwa ni nukta kwa nukta, pumzi kwa pumzi, hatua kwa hatua. Umefanya hili, lizungumzwe hilo, likimalizika liingie jengine, lizungumzwe, likimalizika nukta kwa nukta, mwanadamu yuhesabiwa. Hapa ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku ya Kiyama yoyote ambaye atahesabiwa nukta kwa nukta ataangamia. Mwanadamu ataulizwa kuhusu swala yake, ataulizwa rakaa baada ya rakaa. Mwanadamu aulizwe zaka yake, ataulizwa shilingi baada ya shilingi ikiwa ni mtu wa pesa. Ataulizwa mbuzi baada ya mbuzi ikiwa ni mtu wa mifugo. Ataulizwa dhahabu na fedha kimoja baada ya kingine ikiwa ni mtu wa maadini. Mwanadamu aulizwe masala ya kuwaasi wazazi wake nukta baada ya nukta. Aulizwe kuhusu hukuki za watu, ulimdhulumu fulani, ulimpiga fulani, ulikula mali ya fulani, harufu kwa harufu yuwaulizwa. Hii ndiyo siku ambayo mwanadamu atakuwa yuadhibika kwa kule kuulizwa kimoja baada ya kingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, laisa ahadun yuhasabu yawma alqiyamati illa halaka, hakuna hata mmoja ambaye siku ya Kiyama hisabu yake itakuwa ni harufu kwa harufu illa ataangamia. Mama Aisha akamuuliza Mtume akamwambia, ya Rasulullah, alaysa qad qala Allahu fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira, si Mwenyezi Mungu asema yule ambaye atapewa kitabu kwa mkono wa kulia hisabu yake itakuwa ni nyepesi? Mtume alayhi salam akamwambia Mama Aisha, innama dhalika al-ardhu, hiyo si hisabu, hiyo ni ardhi. Walaysa ahadun yunaqashu al-hisab yawm al-qiyama illa udhiba, hakuna ambaye siku ya Kiyama hisabu yake itafanywa munakasha Ila atakuwa ni mwenye kuadhibiwa. Ni adhabu gani ipata yule ambaye atakuwa ni mwenye kunakishiwa hisabu? Adhabu iliyoko hapa si kule kuingia motoni. Adhabu itakayompata ni lile babaiko, uoga, roho kwenda mbio, moyo kwenda mbio, kujihisi aibu, maanake wahesabiwa mbele za watu, kule kujihisi aibu kwamba kila mmoja leo yuwajua makosa yako, kule kuwa mnyonge mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kule kukumbusha madhambi yako. Hii ndio adhabu ambayo mwanadamu itampata wakati atakuwa yuhesabiwa. Ama masala ya kuingia motoni, hayo ni masala mengine. Kuna kundi sampuli ya nne ambao kwamba na wao watakuwemo katika hisabu. Kuna watu ambao katika hisabu yao itakuwa ni ngumu zaidi kuliko huyu ambaye kwamba tumetangulia kumzungumza. Kuna wale watakaoingia bighairi hisabu, kuna wale ambao hisabu yao itakuwa nyepesi, kuna wale ambao watafuatiliwa harufu kwa harufu, kisha kuna ambao hisabu yao itakuwa ni ngumu zaidi zaidi kuliko wale waliotangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, Mwenyezi Mungu atakuwa ahisabu waja ghafla alicho mwanadamu. Mwenyezi Mungu alikuwa amempa nguvu nyingi, afya, ni mtu ambaye ni hodari kupigana. Yule mtu aletwe mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amuulize, nguvu nilizokupa umezitumia vipi? Mja amwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nilipigana jihadi nikaua makafiri mpaka nikafa hali ya kuwa ni shahidi. Mwenyezi Mungu amwambie, ni kweli ulikufa hali ya kuwa ni shahidi, lakini wakati wapigana mimi nilikuwa naiangalia dhamira yako na uangalia moyo wako. Moyo wako ulikuwa haupigani kwa ajili yangu, ulikuwa wapigana watu wakusifu, waseme wewe ni shujaa wa kupigana. Na kweli ulipokufa watu walikusifu kwa wewe ni shujaa wa kupigana. Leo huna nafasi katika pepo yangu. Aletwe mtu mwingine ambaye Mwenyezi Mungu alimpa ilmu nyingi, mtu ambaye kwamba akizungumza ni jawahir. Mwenyezi Mungu amuulize, neema ya ilmu niliyokupa umeifanyia nini? Yule bwana amwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ilmu ulionipa nimeifanyia kadha, nimesomesha, nimefanya dawa, nime. Amuelezee Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amwambie, ni kweli yote uliyafanya, lakini wakati wasomesha, wakati wafanya dawa, wakati wazungumza, mimi nilikuwa nikiuangalia moyo wako, ulikuwa wataka watu wakusifu waseme wewe ni hodari. Na ni kweli watu walikuwa wakikusifu wakisema wewe ni hodari. Leo huna nafasi katika pepo yangu. Hawa ndio watu ambao hisabu yao itakuwa ni ngumu zaidi kuliko hata yule aliyetangulia. Aletwe mtu ambaye alikuwa ni tajiri, mtu ambaye alikuwa ana mali, aulizwe, Mwenyezi Mungu amwambie, mali niliyokupa umeitumia vipi? Mja amwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimejenga misikiti, nimejenga madarasa, nimelipa walimu, nimechimbua visima, nimesaidia mayatima. Aeleze mambo yote. Mwenyezi Mungu amwambie, ni kweli yote hayo uliyafanya, lakini hukuyafanya kwa sababu yangu, uliyafanya kwa sababu watu wakusifu kwamba wewe ni karimu, ni mtoaji, ni mfanyaji. Na ni kweli watu walikuwa wakikusifu. Leo huna nafasi katika pepo yangu. Hawa ni watu sampuli nne. Kundi zuri zaidi ni la kwanza. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wao watakaoingia peponi bila ya hisabu. Ikiwa hatukuwa miongoni mwa watakaoingia peponi bila ya hisabu, basi Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wale ambao hisabu yao itakuwa ni hisabu nyepesi. Ama wale ambao hisabu yao itakuwa ngumu na wale ambao hisabu yao itakuwa ngumu zaidi, Mwenyezi Mungu tumuomba atuepushe na makundi kama haya. Watukufu ndugu zangu Waislamu, mpaka hapa tutakoma. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akituafikia, tutaendelea na darsa yetu siku ya kesho katika masala ya hisabu, na masala ambayo tutaanza nayo kesho ni kuzungumza baadhi ya mambo ambayo yatafanyika katika hisabu. Kuna mambo ambayo kwamba ni nidhamu fulani au ni sheria fulani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataiweka siku ya hisabu, mambo ambayo kwamba hayatokiukwa na kila mmoja akihesabiwa yale mambo yatakuwa yaangaliwa. Ni mambo gani? Tutakuja kuona hadithi za Mtume, tutakuja kuona aya ambazo zimezungumza mambo kama haya.
Mwenyezi Mungu inshallah atuafikie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alayna kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban wasi'a. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله.